Pole sana, nikupe pole na hongera pia kwa timu ya Lamata, lakini iweza kutoka. Unalipi labda kuongea kwa haraka haraka?
Naomba nipe hongera kwa sababu ukinipa pole, kuna kijana sasa hivi yuko chuo ataogopa kuingia kwenye ukocha kwa sababu Turpa amepewa pole na mwanahabari. Naomba nipe hongera kwa sababu nimekuwa maarufu ndani ya wiki mbili, nimeongezeka maradufu. Nimepata endorsement, nimeswitch, nimekutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nimejifunza kuchukua kila kitu in a positive way kwa sababu ukichukua in a negativity maana yake unashuka moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nimeitoa Dream Team. Baada ya kuitoa Dream Team, Lamata FC wakanichukua. Ningebaki na Dream Team mpaka mwisho, nisingepata fursa ya Lamata. Nimeitoa Lamata FC, umeona hii leo nimeenda kupokea mzigo wa Selcom. Nimetoka kwa yani hivyo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuja na kuanguka siku zote kinakuja na kuinuka, kinakuja na faida yake. Kwa hiyo mimi sofa, kwa kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru waandaaji wa mashindano, nashukuru kwa kila kinachotokea mbele yangu.
Lakini kocha, inasemekana wewe kama umewaponza vile Lamata kutoka, kwa sababu Mario inasemekana alikurequest, lakini Simple the Boy akafanya line kwenda kwa Lamata. Sijui ilikuwa ni dau ni kubwa au ni vipi, lakini wewe mwenyewe haujioni kwamba ungekuwa Bad Nation mpaka leo ungekuwa umeingia finali, which ungekuwa umeongezeka hata vile viwango?
Hapana, mimi ambacho nimekipata kwa Lamata ni kikubwa zaidi ambacho nimekipata ambacho ningekipata Bad Nation, kwa sababu ningeingia Bad Nation pengine ningefika finali, pengine ningechukua nusu finali yenyewe ingeisha, alafu usingemtafuta tena Turpa. Lakini kitendo cha kwenda Lamata, tumetoka nusu finali, lakini Lamata ameposti tu kwamba jamani, kocha huyu hapa nimemsajili kwa miaka miwili, mnataka aingie kwenye sini gani ya jua kali? Comments zaidi ya 500, likes zaidi ya elfu ngapi, shares na hizo, watu wanasema aingie kwenye sini hii, aingie kwenye sini hii, aingie kwenye sini hii. Kwa hiyo unaweza kuona kwa upande wa Lamata huku nimepata nini na inawezekana nikapata nini, lakini ningeenda Bad Nation pengine ningechukua finali, afu baada ya hapo tumeshinda na rudi zangu na mipambano yangu, siwezi kutokea kwenye TV. Sura ya kuwa video sijui nani sina, siwezi kutokea kwa sababu sio mwimbaji, siwezi, yani ingeisha story ya Mario, lakini huku kuna continuity. Kwa hiyo
Tupa leo finali na tunaelekea tamati wa ligi hii. Ni vitu gani ambavyo tangia ligi imeanzishwa ulikuwa unaapia unakuja kila siku ambavyo umevipenda kutoka kwenye ligi hii ambavyo Alikiba ameanzisha, mwanzishi mchongo huu?
kwanza nimependa waanzilishi wako positive sana, hawana ubaguzi. Yani wewe kutoka Bongo, ST Bongo wanakuruhusu fanya interview na mtu yoyote, lakini pia wao wenyewe wakiwa na content zao wanawakolabo media yoyote ambayo imeshiriki, mtu yoyote wanakutengenezea hilo. Hicho ndo kitu ambacho kimenivutia sana. Lakini watu ambao wanakuja hapa, unajua mimi ningekuwa zangu niko nyumbani tu nimetulia, nisingekutana na Pogba leo, nisingekutana na wachezaji langu la boli, lakini nimekuja kwenye mashindano, nimekutana na wanangu, nimekutana na wewe, nimekutana na sister hapa Malkia wa Nguvu, nimeongeza connection nyingine. Wanasema your network is your net worth. Kwa hiyo mimi alhamdulillah kwa mashindano haya, na nisiache kumsifia pia mwenye jina lake, maana ya mashindano pengine angeitwa Turpa sijui nini nini Cup yasingefana hivi, lakini ameitwa Samia Cup and Celebrities. Unaona leo kila mtu anakuja, watu wana furaha, watu wanacheza, wanamaliza, wenye kushinda wanashinda, wenye kushindwa wanashindwa. Lakini pia mwenye jina lake ametengeneza mazingira ya watu kuwa na amani, kuwa na utulivu, kila mtu kujitafutia riziki anavyoweza, kwa maana ya Samia Daktari Suluhu Hassan mama yetu. Kwa hiyo napongeza hilo na nashukuru kwa hilo pia.
Leo JSP na Bad Nation, utabiri wako ni upi? Nani anaondoka na kikombe?
Leo naweza kusema washirikina wamekutana na mafundi wa mpira. Sasa ambaye atazidi anaweza akashinda.
Washirikina kina Bad Nation au na JSP wacheza mpira au?
Siwezi wewe usiniwekee maneno. Mimi nimesema kwa maana nimeweka kwenye funga semi, ila nimeliweka tu kwamba washirikina dhidi ya mafundi wa mpira. Sasa wewe mwenyewe kama mwandishi unafuatilia mashindano haya, unao uwezo wa kuchanganua kwamba kina nani ni mafundi wa mpira katika Samia Cup Celebrities and Company na kina nani ni maarufu kwa utata, ushirikina na vitu kama hivyo.
Kwa kiwango cha Bad Nation unaona kweli kuchukua kombe leo hii finali?
Inawezekana, kwa nini wasichukue? Inawezekana.
Umezungumza pia kuhusiana na Lamata.